Tunaambia Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam leo imetoa zuio la kutomkamata mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Freeman Mbowe mpaka maombi aliyowasilisha ya kuomba kutokamatwa na kuwekwa kizuizini yatakaposikilizwa na kutolewa uamuzi.
Zuio hilo limetolewa na jopo la majaji mahakamani hapo, ambapo maombi hayo yamepangwa kusikilizwa na jopo la majaji watatu wakiongozwa na Jaji Sekileti Kihiyo Ijumaa ya wiki hii. Mahakama Kuu imetoa ruhusa kwa Mbowe kufanya marekebisho ya hati yake ya madai kwa kumuingiza mwanasheria mkuu wa serikali kuwa miongoni mwa wadaiwa na kutakiwa kuwasilishwa mahakamani hapo, hatua ambayo imefuatia jopo la majaji kukubaliana na hoja ya wakili wa serikali mkuu Gabriel Malata la kuingizwa kwa mwanasheria mkuu wa serikali kwa kuwa walalamikiwa ni serikali na si mtu binafsi, huku Mahakama Kuu ikiwaruhusu polisi kuendelea na uchunguzi wao.
Polisi wanazuiliwa kumkamata mwenyekiti mpaka maombi haya yatakaposikilizwa hiyo siku ya Ijumaa ya tarehe 23. Mahakama imesema kwamba polisi watakuwa na uwezo wa kumwita kwa ajili ya mahojiano kama wanataka, lakini hawawezi wakamkamata.
Maombi hayo yaliwasilishwa na Mbowe baada ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda kumtaka kuripoti katika kituo cha polisi jijini Dar es Salaam kwa ajili ya mahojiano kuhusiana na tuhuma za kuhusiana na dawa za kulevya. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Sangu Joseph wa Channel 10.
Na serikali.